Iriku iria nyingi cia kuuma thirikari ya Uhuru zilikwama. Yenu bado ni ahadi zile mingi. Miaka, you have covered 40% ya hii uongozi yenu ya miaka 5. Ameru bauge kaaga kithana to murago. Ng'ombe ikikosa maziwa wakati imepata ndama, ikisonga songa hiyo kuisha. Miaka ikuthira 2. Ni mipango gani mko nayo ya kuhakikisha hii miaka 5 haitaisha kama tumepata zero?
Ndio hiyo mimi pendekezo langu.
Na wacha nikuongeze swali ingine ndo nipatie wenzangu. Kuna swali uliulizwa ya pande ya Meru North. Security. Wizi wa mifugo na ile skirmishes, especially along the border, sana sana ya mashamba, imekuwa too much. Juzi kulikuwa na NPR wawili waliuliwa, kulikuwa na mwanasiasa na area manager mmoja pia waliuliwa kwa mambo ya mashamba. Hao NPR wawili na herder mmoja walikuwa mambo ya wizi wa mifugo. You sit in that National Security Council. Hiyo mambo imewashinda kweli kama serikali? Unajua wananchi, mkiwaambia hivyo, najua pia wao wanaweza jua the next course of action. Thank you.
Asante. Ni kweli, kuna project mingi sana zilianzishwa wakati ya Rais Uhuru Kenyatta hazijakamilika, na ndio mimi nasema, mimi ni pendekezo langu kwa mkubwa wangu Rais William Ruto na wabunge wetu, tafadhali tuache vita, turudi kwa kazi, tumalize hizi project. Angalau hata kama hatuanzishi zingine mpya, zile zilikuwa zimeanzisha tufanye nini? Lakini sasa watu wanasema sasa kama project ni kuimpeach Gachagua, kwa sababu ili inaonekana project yote imewekwa nguvu yote. Sababu kama ile nguvu tumeweka kwa hii project ya kufukuza Gachagua ndio ile nguvu tungeweka kwa hii project zetu, tungekuwa tumeenda mbali sana. Mimi ningeomba tu viongozi wetu wakubali tu tuzoeane vile tuko, tujaribu, kwa sababu sote tulichaguliwa na raia, tuone vile tutafanya kazi pamoja, angalau zile project za zamani tumalize in the remaining 3 years. Mambo ya insecurity katika Igembe North ni mambo ambayo mimi mwenyewe nimekuwa nikifuatilia sana. In fact, siku moja niliita Professor Kindiki na Koome, sisi watatu. Nikawaita, walikuwa tumeenda mkutano State House, nikawaita hao kando, nikauliza, "Wewe Koome, wewe ni mtu ya hapa Imenti. Wewe Kindiki ni mtu ya hapa Tharaka, mimi ni mtu mama yangu alitoka hapa. Sasa hii watu ya Igembe North wanaumia tukiwa kwa serikali. Mimi ni deputy president. Wewe ndio Minister of Security, wewe ndio Inspector General. Hii shida kidogo ya watu wetu hapa nyumbani hatuwezi maliza." Na mimi napata aibu wa watu wakinipigia simu. Ndio tulifanya juhudi kubwa sana na tukabadilisha kamati ya usalama. In fact, County Commissioner alikuja hapa, tulimtoa Turkana na Professor Kindiki. Tulitafuta mtu ambaye ako na experience na amehandle situations that are very difficult. Na huyu County Commissioner anaitwa Jacob Ouma, alihandle Turkana very well. Tukakubaliana na Professor Kindiki, wacha tulete huyu hapa. Na tangu akuje, there has been improvement. But of late, like 3 weeks, I agree with you, kumeanza kuharibika. Yeah? Na nimekuwa na yeye asubuhi, nimemuuliza what is the problem. Ameniambia two, three things ambaye siwezi taja hapa, ambaye mimi mwenyewe nita address tukirudi Nairobi with the new Inspector General, huyu Douglas Kanja, na Professor Kindiki pia nitamuongelesha, because ni kitu ambayo we can deal with. Hiyo boundary ya kwenda Isiolo, watu wameumia hapo siku mingi, na mimi nasema kama deputy president, nikiwa mtoto hapa Meru, hata mimi naaibika, nakubali nimeaibika ya kwamba mimi ni mtu ya hapa na watu wetu wanaumia na tuko kwa serikali. So nipatie nafasi, wacha niongee tena na Professor Kindiki na huyu Douglas Kanja, kulingana na vile County Commissioner amenielezea challenge iko hapa na hapa na hapa, tuone vile tutawasaidia, tufanye mop up hapo kwa hiyo border, tuone kama mambo itatulia vile ilikuwa imetulia in the last 3 months.
Daraja ya Nithi?
Nithi Bridge, mimi nashindwa nitasema nini, kwa sababu siku kumetokea kifo, nilikuwa hapa wapi? It's a place hapa, eh?
South Imenti.
South Imenti. Na hiyo swali ikakuja na nikaongea na PS wetu wa barabara, anaitwa Engineer Mbugua, na akaniambia kwamba designs ziko karibu, lakini pia naaibika kwa sababu hii ni ahadi tulipatia watu ya Meru na rais wetu, na rais akasema within 6 months.
Tukichaguliwa itakuwa imefanyika. Akakuja tena akasema, na it is true, it has not happened. Yeah, mimi nataka kuomba msamaha kwa watu wa Meru na Tharaka, hapo tumeanguka. Mimi nakubali makosa, tumeanguka. Lakini wacha tu nifuatilie because niliongea na PS nikiwa hapo kanisani nikitaka kujua tumefika wapi, ndio nijue nitaambia washirika nini. Again, kesho asubuhi nitamuuliza na nitaambia nyinyi pahali tumefika, lakini ni ahadi ambayo tulitoa, itakuwa kitu ya maana sana tukitimiza. Tukirudi hapa uchaguzi bila kutimiza hiyo ahadi, hata sijui tutapitia wapi. Itakuwa shida, itakuwa balaa, kwa sababu ni matter that is very emotive. Watu wengi sana wamekufa hapo katika hiyo Nithi Bridge, na ni ahadi ambaye mkubwa wangu Rais William Ruto alitoa kwa niaba yetu, na tuko na jukumu ya kufuatilia tuone itafika wapi.
Naam. Deputy President, tunataka tuvuke pande ingine sasa pia.
Thank you, Deputy President. Thank you, Deputy President. My question